Dunia hii ina sarakasi, kambwembwe, vituko na vihoja kila kunakokucha. Hii ni safari ya takriban masaa zaidi ya 5, safari inayotuelekeza Nzoia katika kijiji kimoja cha Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa tunakutana naye Nabii Yohana anayedai kuwa yeye ndiye aliyembatiza Yesu na akapewa Biblia ya kuleta duniani. Biblia anayodai kuwa ndiyo yafaa kutumika dunia nzima. Kando na Biblia, Yohana anadai kuwa ya kwamba pia anayo Korani aliyopewa kule mbinguni, vile vile pia na katiba ambayo ameiandikia serikali ya Kenya ikiwemo dunia nzima. Vile vile huyu ndiye Yohana anayedai kuwa ana amri 12 ambaye angependa ya kwamba itumike Kenya na dunia nzima. Mazingira yanaonekana kuwa matulivu, boma likiwa limezingirwa na nyumba zaidi ya 10. Kwenye mlingoti kukawa na bendera ya aina yake iliyozingirwa na mawe 12. Tulipata fursa ya kuketi naye mzee Yohana Mbatizaji ili tuweze kufahamu mengi kuhusu boma lake na maisha yake na uandishi wake wa kitabu anayodai ni Biblia pamoja na katiba anayodai anataka itumike Kenya na dunia nzima. Yohana alikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni mfanyikazi wake, mimi naitwa Yohana Nakalila Nabii. Mimi ni mfanyikazi wa Mungu kulingana na hii generation. Mimi ndio niko na amri za Mungu zote ambaye Mungu alinipea niletee binadamu chini. Majina ya Mungu mimi ni Yohana namba 5. Lakini nikaja nikasaliwa kwa watu. Nikaitwa na majina ya binadamu. Lakini jina la Mungu kamili mimi ni Yohana mfanyikazi wake, mimi ni Yohana 5 nabii.
So we ni Yohana namba 5. Na mbona usiitwe namba 1 ama mbona usiitwe namba 2?
Na nakuja fanya kazi mara 5. Ndio sababu naitwa Yohana 5 nabii. Nakuja mara 5. Mara ya kwanza mimi nilikuwa Israeli. Nilikaa kwa boma ya Samson miaka 183. Nikatoka nikaenda kwa Samson, kwa Sakaria. Sakaria alikuwa Munubi. Nikakaa kwa boma ya Sakaria miaka 49. Kwa hivyo serikali ya Israeli, nilikaa kwa serikali ya Israeli miaka 232. Hiyo ndio tamu ya kwanza. Tamu ya pili, saa hii nimeingia nchi yenu ya Kenya. Niliingia hapa 1941, mwaka 1941, kama nasaliwa nchi ya Kenya. Hiyo ni tamu ya pili. Nikisema Yohana 5, tamu ya tatu nitaenda Tunisia. Nikitoka hapa kama miaka imeisha miaka 260, nikitoka hapa nitaenda Tunisia. Nitaenda Tunisia nikae miaka 740. Nikitoka hapo tamu ya tano ya nne sasa ndaenda Kana. Kana naenda kushughulika miaka 940. Tamu ya mwisho ndarudi Israeli sasa. Tamu ya tano naenda fanya kazi miaka 1200. Basi na kazi yangu inaisha hivyo vile Mungu alinituma katika maisha ya mtu. Mimi nilizaliwa Trans Nzoia County. Ile inaitwa Saboti. Na mimi nilifundishwa na Mungu mwenyewe miaka 40, si ati mwanadamu alinishika mkono alikwenda andika a eno. Sisi watumwa wa Mungu, Mungu ndiye anakusomesha. Unaona mtu alisomesha elimu ya kwanza Old Testament alikuwa Yakobo. Na Mungu alisomesha Yakobo 40 years, alikuwa malaika. Ndiye akafundisha Wanubi na Waisraeli na Wayahudi. Second generation mtu alifundisha elimu ya New Testament ambayo nyinyi mlikulia ni Mzungu Mathayo. Yeye alifundishwa miaka 40 ndiye akaja akafundisha elimu ya New Testament. Na Yakobo alisomesha Old Testament. Sisi manabii wa Mungu unafundishwa na Mungu mwenyewe, sio binadamu. Kwa sababu wewe unakuja change hii generation. Una change namna gani? Ndio watu wafuate hiyo njia ndio waishi vizuri. Najua Mungu anasemanga mwenye msingi ikiharibika atafanya nini? Ni kuchenga tena, atachengaje mpaka achenge na malaika ambaye alituma akazaliwa ndani ya watu. Hiyo ndio njia na uzima.
Kwa hivyo Yesu ulimbatiza mwaka gani?
Sinakwambia ilikuwa mwaka wa 12,330. Wakati tulikuwa na miaka 12,000 Na 330. Na sasa tuko na miaka 18,000 na miaka 52. Lakini mwanadamu naye mzungu alificha mtu anasema sasa tuko na miaka 2023. Saa hii nimekuja na Biblia mbili, nimekuja na Biblia ambayo inaongoza mtu chini hapa vitabu 93. Nilikuwa na Biblia ambayo inaongoza watu ndani ya baridi, ndani ya mbingu ni vitabu 42. Kwa hivyo mambo iko juu na mambo iko chini na jua yote.
Tulitaka kufahamu pia utofauti ulioko kati ya Korani yake, Biblia yake, katiba yake pamoja na amri zake 12 tofauti na za kawaida. Yohana alituambia kuwa ameandika barua tatu Ikulu, akaandika barua zingine kwenye ofisi ya gavana kaunti ya Bungoma ili waje wachukue nakala hizi wachapishe na wasambaze zianze kutumika nchini Kenya, lakini alipuuzwa. Yohana anasema ndiyo maana Kenya inapitia changamoto sio haba.
Biblia ambayo unasikianga ndio hii. Ya mzungu ilikuwa na vitabu 90, ya mzungu inakuanga na vitabu, ya mzungu inakuanga na vitabu 66 Maprotestant, na Waroma inakuanga na vitabu 73, na iko na vitabu 93. So naona vile inaitwa. Inaitwa kitabu cha Agano la Mwanzo na la Kati na la Mwisho la Bwana na Mwokozi wetu Yohana 5 nabii. Hii ina vitabu 93. Mpangilio wa vitabu ndio hii. Upande Old Testament na vitabu 48, upande New Testament na vitabu 45. Hii inaanza na kitabu ya New Testament inaanza na kitabu ya Hagai. Nini ya yanaanza na Mwanzo na hii inaanza na Hagai. Unaona inaanza na Hagai. Alafu upande ya New Testament ya mzungu, New Testament inaanza na Matthew na hii inaanza na Yuda. Unaona? Ana utaratibu wa vitabu vya Agano la Mwanzo na Mwisho. Tuna vitabu 48.
So huu ni utaratibu wa vitabu zako, vitabu zenye umeandika,
Hii utaratibu ya vitabu vile Mungu amepanga tena.
amepanga vile Mungu amepanga.
Amepanga tena watu mfuate ni muishi.
Alright.
Alafu hapa upande ya New Testament tunasema utaratibu wa vitabu vya Agano la Mwanzo na katikati na mwisho. Tuko na vitabu 40 na ngapi? Na 5. Sasa 45 plus 48 yote vitakuwa vitabu 90 na ngapi? Na 3. Hii inatembea na 12 commandment. Sanaa ya Musa na madai inatembea na 10 commandment, hii inatembea na 12 commandment.
Hii ni agano,
Hii ni amri sasa, commandment. Hii ni commandment ya 12.
amri 10,
Na amri 10, hii ni amri 12.
12.
Si amri 10.
Ya Mungu ile ya kawaida ni 10.
Si ya kawaida, hata hii ni ya kawaida. Yaani ile yenye ilikuwa na Musa ilikuwa 10 commandment. Na hii nayo ni 12 commandment.
Sasa ya Musa ni 10.
Ya Musa ilikuwa 10. Na ya Yohana saa hii ni 12. Iko 12.
Okay.
Mtu aone amri vile zimepangwa na usome hiyo yote uweke kwa kichwa yako vile unasoma saa hii. Na hii Biblia nayo ni kitu ambayo ni mashauri ambayo inasaidia mtu aishi. Huwezi kuunganisha amri pamoja na Biblia, utakuwa unaharibu.
So ile Biblia
Sasa hii inatakiwa amri, watu wafuate amri inataka nini. Na waone hii Biblia nayo inafundisha nini. Unaona? Kwa hivyo ukiunganisha amri na Biblia watu wanachanganyikiwa. Biblia inafundisha mtu ukuwe mnyenyekevu, uwe muoka, upende mwenzako, upende Mungu, ujue vile unaishi.
sasa
Anakuonyesha vile mtu anatembea kwa njia yake. Na hii amri ni lazima. Usipofanya hivyo utaishi vizuri. Hilo sio ukopa hii mambo 12. Ni hadi ya Mungu ni these are must. Usipofuata hii amri 12 utaishi maisha mbaya. Mimi nilipewa hii amri ilikuwa Sayuni B. Wewe unajua Sayuni B?
Hiyo iko wapi?
peleka huko,
Wewe panga kuja nikupeleke.
Iko hapa Kenya.
iko tu hapa.
Sayuni B iko mbinguni.
Hii ndiyo katiba ya mwanzo na katikati ya mwisho kwa dunia yote. Hiyo ndiyo njia ya uzima pamoja na amani mwisho.
Hii katiba ndio inasumbua Kenya sana. Hii katiba inachukuanga vitu tatu ndani. Inachukua sheria ndani, inachukua cabinet, inachukua sheria ndani, inachukua amri ndani, inachukua sasa mahubiri ndani. Sio kitu ambayo nasema hii sio sheria hii. Hii inafundisha mtu vile unaweza kuishi, uwe na mwelekeo mzuri na majirani na watu ambayo unalinda na Mungu.
Ndio naona hii inachukua subject ndani tatu. Inachukua sheria ndani, inachukua commandment ndani, inachukua na mahubiri ndani. Hii kitu ambayo mtu anasoma kuanzia standard 4 mpaka form 4, 9 years. Ndiye atakuwa katiba person who can maintain, who can control. Hii ya dunia mzima, na hii ndiyo inalinda watu wote dunia mzima. Kama hii Biblia, Biblia zinakuanga ya dunia yote.
Hey, Yohana.
Biblia ni ya dunia yote.
Hey, Yohana.
Si ya Kenya. Korani alipea Muhammad. Muhammad ndiye alikuwa na Korani ya sura 114. Hata Korani iko hapa.
So pia Qur'ani ulipewa na Mungu.
Ni sura 173.
Na ile nyingine kawaida iko na sura ngapi?
Sasa hii inatakiwa ile ya Muhammad waende bato. Unajua Mungu akichange generation achange kila kitu.
Ya
Unajua Korani inakuanga nusu ya hii Biblia. Hiyo walipea Muhammad. Na Biblia nayo wakati ule. Niseme mara ya kwanza Korani ilikuwa na Farao. Na Musa naye alikuwa na Biblia, ndio walienda wakaunganisha pamoja. Na Farao akagundua Musa ni Mungu wa mtu wa Mungu. Eli tumwachilie watoto wa Yahudi waende. Na unasikianga wale Mungu unaonanga mtu mwingine anachonga miti anasema ali Musa alienda na fimbo. Ilikuwa hii Biblia. Pamoja na amri 10. Na Farao alikuwa na Korani pamoja na amri 7.
Unaamini kwa Qur'ani pia?
Korani ni kazi ya Mungu, sio kazi ya binadamu.
So Qur'ani ambayo unatumia saa hizi waitoe alafu
Lazima Waislamu watapokea hiyo. 2007 hii amri niliitia hiyo maandiko yote ndiye niliandika barua paka kwa president alikuwa Kibaki. Deputy wake alikuwa Kalonzo. Prime Minister alikuwa Raila.
Ulienda State House hiyo wakati?
Hiyo nilipeleka hii mabarua paka State House, nilipelekea watu wa Chief West, hata na niko na photocopies hapa na rubber stamp. Ni barua zote. Niko nazo kwa ofisi yangu hapa. Lakini unajua mwanadamu kufuata njia ya Mungu wasikingi haraka. Ni mnaona sasa vitina vikaanza kuingilia hapo kuanzia mwaka 2007, mnaona watu wakaanza kuuana. Hii maneno niliandika hii maneno yote nikapelekea serikali wapokee hii vitu. Si ati hii Biblia naona peke yake. Niko na faili 3000 na faili 12. So uliingia ndani ukaona mabox iko. Hiyo ni maandiko peke yake, serikali ingepepa hii maandiko wapeleke kwa State House. Ingekuwa saa hii watu wanajifunza wanaenda mbele. Mahali waelewi mwenyewe nilikuwa nafundisha watu. Alafu au walipuuza wakujibu statement ya vile Mungu alikuwa anataka hiyo barua. Nikaja 2013 Mungu akaniambia rudia. Nikaandikia president mlikuwa nayo Uhuru na Ruto amerudisha huyu na gavana alikuwa hapa anaitwa Lusaka. Hao watu niko na evidence, niandika barua siko hapa na kuphotocopies.
Ukawapelekea.
Nikawapelekea.
Okay.
Na rubber stamp nilikuwa naweka shilingi 520.
Wacha nikuulize swali.
Wacha niendelee tu, wacha niendelee utauliza. Unajua Mungu anakutuma mara ngapi?
Mara tatu.
2017.
Yes.
Aniambia tena, andika barua kwa watu. Nikaandika barua kwa Ruto, nikaandika barua kwa Uhuru, nikaandika kwa gavana alikuwa hapa anaitwa Wangamati.
Yes.
Nikaandika kwa senator alikuwa anaitwa Wetangula. Hao watu wako na barua za Mungu hapa. Wakujibu. Sasa hao watu ndio wanalalianga vitu na hivi vitu vyote vingekuwa kwa State House. Hivi vitu vyote vingeenda. Alafu nikamaliza hiyo Biblia Agano la Kale, Agano Jipya hiyo waondoe. Sheria mnaniuliza hapa, sheria tuko na sheria, criminal cases and civil cases point 360 ambayo zinaongoza hii generation. Tuko na cabinet, tuko na ministry 52 ambayo inatakiwa iongeze nchi. Hiyo vitu vinaosea hapa. Ndiyo mnaona vitina vinajaa Kenya, mnakaa kwa laana na watu wa juu. Kama mimi nimenawa mikono, niliandikia serikali mabarua kuwafahamisha kwa hii vitu.
Wakakataa. Wakakataa.
Wakakataa. Kama angekuwa na makosa, kwa nini wakunichukua step ya sheria wanistaki kama niko na makosa?
Alitueleza kuwa yeye huenda mbinguni kiroho kisha yeye hurudi. Unaweza ukamuona tu kimwili, lakini kiroho yuko mbinguni.
Mbinguni nakutana na watu ambayo wameaga, si hata wazazi wangu peke yangu. Dunia ambayo iko huko yote tunakutana. Na tena chini nakutana nyinyi mko kwa mwili.
So kwa hivyo hujaiona wazazi wako kule ukienda kule?
Wako. Kwa sababu hao watu walinilinda miaka. Mama alinichunga hii mwili, mama alizaliwa kwa mwili yake, alinichunga miaka 94.
Okay.
Na mzee nayo mwenye alikuwa ananilea kusaidia mama alikufa na miaka 108. Mzee nilisika 2021 January. 2021 Januari. Alizaliwa 1913, alikufa na miaka, mzee alienda na miaka 108. Mama alienda na miaka 94. Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nalea watu wakati walikuwa wanafika mahali, mimi mwenyewe ndio nilishika hao watu.
Tena huko najua mahali wako, sababu sisi ni malaika wa Mungu. Mwili niko hapa, roho iko juu. Roho inasunguka juu na chini, roho yangu inasunguka juu na chini. Ndio naona niko na mambo ya pinguni na mambo ya chini. Na ukienda sometimes hapo kuja wanakuambia mzee ameenda Sayoni, utaona hii mwili tu, lakini sauti hutaiona. Wenye wanakaanga na mimi unajua, watakwambia hako tu mwili unaiona, lakini roho imeenda. Si ati waka hapa. Hata watakwambia usimsumbue, wasumbue hiyo mwili,
Hey. Kwa hivyo mwili ndio inakuwa tu na haitaki kusumbuliwa.
Lakini roho inakuwa imeenda. Inakuanga hivi. Hata nikijaribu kuongea unaona sauti inafanya kama mtu uko na homa, lakini sikuanga homa. Na kuanga roho imeenda huko na mwili iko hapa.
Kifamilia alituambia kwamba ana wake 46, wanne wakaaga na kwa sasa anao 42, ambapo watoto nao anao 290. Cha kushangaza, Yohana alituambia hafahamu wala hatambui idadi kamili ya wajukuu wake. Kando na huduma, Yohana alitueleza kuwa yeye ni mkulima, ana ng'ombe na mashamba kadhaa.
Nilikuwa na wanawake 46 lakini wamepotea ine, wamebaki 42. Hii maboma niko na maboma 8.
Wako wa
Hii boma iko wanawake 12 tunakaa hapa ndani. Niko na boma lingine Cherang'any. Niko na boma lingine Soi. Niko na boma lingine Kimilili. Niko na boma lingine Kimilili. Niko na boma lingine Bukembe. Niko na boma lingine Matulo. Niko na boma lingine mahali tunakaa hapa Nandoli. Tena hapa niko na maboma mbili, boma lingine liko hapo chini. Tena kwa hii Nandoli. Sasa hii maboma niko nayo 8. Nilioa 2021.
2021.
Yeye ndio ana mtoto mmoja ndiye ana miezi 8.
Na wa kwanza ulioa mwaka gani?
63.
1963.
Mimi watoto wote jumla hesabu kwa wanawake wako watoto 290.
Mke
200?
90. Boma hii wako hapa.
Wako hapa eh.
Wacherang'anyi wako huko, Wasoi huko huko, Wakimili wako huko, Wakimili wako huko. So naona kila watu wanakaa na wamama zao. Mimi ni ndume. Wachukua hata saa hii hesabu nanipa time bwana. Nisabue, nichukue masiku kwa sababu mtu ana watoto Nairobi, mtu ana watoto Mombasa, mtu ako na watoto Busia. Sinamuuliza mwenyewe ndiye anipe hesabu. Kusema wachukue nitakwambia namba ya wachukue saa hii ni uongo. Mungu mwenyewe ndiye anawatafutia njia ya kukula na kuishi.
Sasa Yohana,
Hii mikono si ati niko maskini, hata ukikaa hapa karibu naona ng'ombe zinaingia hapa karibu 50.
Hey.
Usione zenye zinakula kula hizi iko na problem ndio sitaki siende shamba.
So hizi
Lakini karibu naona ng'ombe zinaingia hapa mingi, unasema na anachunganga wapi? Utaona josi kubwa ya ng'ombe kwa soko huku sa boma hii. Ukienda kama boma za Soi huko naweza kuwa na ng'ombe karibu 180. Sasa watakosa kuishi namna gani? Wako na maziwa, wanalima shamba. Si watu wanakaa.
Okay, sasa
Chris, mashamba yako yote kwa ujumla ni eka ngapi?
Nikisabua vizuri nikiangalia watoto wataru yenye nanuaga na watoto nje nje zinaweza fikisha hata 300.
300.
Na wanakula tu ugali vizuri kila mtu.
Tena hata wanalala nyumba moja mpaka wakati utachengea mwingine.
Ha?
Tena wanakula kwa sahani moja.
Hakuna wivu?
Hakuna. Hata mie wanawake nakaanga mmoja hata saa ndio nimtoe kwa nyumba mwingine mpeleke kwa mchengee yake. Hata mimi kwa hii boma ukitembea utaona wanawake wengine ni matata.
Haya.
Utaona boma hii, utaona wanawake wengine ni matata. Ni matata. Utaona mke mkubwa na mke namba 4, mama wao ni moja, baba mmoja.
Umesema ya kwamba mke wako wa mwisho ako na miaka 23.
23.
Wewe jinsi ulivyo kidogo haukuona kama hizi miaka kidogo iko chini?
Mi bado kijana. Sinakwambia nimebaki na miaka 177 yote ifike miaka 200 ndio nikufe basi.
Umesema saa hizi uko na miaka ngapi?
83.
83.
Kwa miaka 260 nimebaki na miaka 177.
Kuna
Sasa fikiria hata wanawake niko nao, nitamaliza nao mwendo kweli?
So unataka kuongeza wengine?
Sasa watu wataniwacha. Si wengine wanaenda kufa wananiwacha.
Sasa okay. Unatarajia idadi ngapi?
kike ni wangapi?
Wanawake wangapi kabisa?
Itakuwa miaka ambayo itakuwa ya mwisho na sasa nitafika kwa kikomo. Sasa nakwambia nimebaki na miaka 177 77.
Kwa hii miaka 100 ni 77.
Hao wanawake niko naye hata wa miaka 23 nitamaliza naye mwendo.
Ah, ah.
Sasa unatarajia kuoa wanawake wangapi kufikia huo umri?
Sasa unajua miaka ikienda au wakienda miaka, mimi naongeza wenye wako nguvu ambayo wananisaidia haraka. Au wakisonga miaka natafuta wenye manyanga tena wenye wanaenda na nguvu.
Sasa hao manyanga unatafuta wa kuzaa ama
Wanazaa bwana. Si utajiri ni kuzaa.
Yohana alitueleza ana chuma maalum cha kutatua magonjwa na matatizo mbalimbali. Watu hutoka Kenya na mataifa ya nje kukuja kupokea huduma na uponyaji, asema Yohana.
Bao ya mwanzo na mwisho. Madhabahu ya kwanza ilikuwa Sinai, madhabahu ya pili ikawa Vatican Roma. Sasa hii ni madhabahu ya tatu. Hii ni nyumba ya Mungu, si ya mwanadamu. Tukiwa na utuma, tuko na kurupu ya watu wote. Na sasa watu wengine wanakujanga wako mahututi, kama mwanamke anaweza kuwa upande hiyo, mwanaume naye anaweza kuwa mahututi, wanamweka pande hiyo, hawezi kaa hapa katikati. So, unajua hapa shida zote za watu zinakuja hapa. Magonjwa nini, kila kitu yote, makesi nini hapa. Watu wa wagonjwa wote kila mtu anajua hapa, sio naanza kazi saa hii ni mwaka wa 60. Ndio unaona dunia inanitambua wenye wako na ugonjwa wenyewe wanakujanga. Mimi siwezi niite wagonjwa. Wagonjwa wenyewe watu wenyewe wanaambiana. So naona tu natibu watu mpaka outside of Kenya country. Watu wa nje. Si hata Kenya peke yake. Sasa watu wa Kenya wananitambua mimi ni mhubiri, tena mimi ni daktari, tena mimi ni amri ya Mungu. Hii boma ni ya kila mtu. Hii madhabahu ya kila mtu. Dunia yote. Wewe siku moja ukija hapa utaona nakaa na dunia sote. Usijue mimi najulikana Amerika. So hapa ndio maombi ya mwisho. Ukija hapa ni kuombea ukose kufaulu, unajua you are dead. Ukija hapa kama una kesi mbaya na kushinda na ukose kufaulu, hakuna mahali tena utaponea. Na magonjwa yote kija hapa, nikuguseko na mkono yangu na ukose kupona, watakusaidia mbinguni. Mmoja akija hapa kama ako mahututi, anamweka kwa hii mkeka, namruka mara saba. Na mkrosi mara saba.
Yes.
Nakuja kanyaga, ataamka.
Nipe
Ataamka na macho aone tu. Basi mhutumia anasema hii mgongo ni mbaya. Kama namkanyakia hivi roho isimsumbue ndani. Hii mgongo kama nakanyaga amke na uzima wake wote. Hii machozi yote iwe na nguvu, amke salama, kazi yake awe na kazi yake kwa mkono mguu. Amen.
Asante mfalme.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Unanyoroka.
Yaani hakuna kufukuza pepo, toka toka.
Unajisikia?
Hakuna hiyo mchezo hapo.
Sasa akiwa mgonjwa mahututi, wanamweka chini namruka mara saba. Mimi namkanyaga mgongo na mguu, namkanyaga kwa kichwa na mgongo na mguu na roho na anaamka. Hiyo ndio kazi nafanya.
Unakanyaga roho?
Sasa hiyo roho, so unajua roho ndio uzima wa mtu. Kama roho inaweza kwenda, mimi nakuwa private prosecutor wako na kulilia kama unaenda kufa na Mungu anarudisha uhai wako.
Okay. So nikikaribia kukufa nikiletwa hapa nimepona.
Mimi nakugeuzia uzima.
Hata kama umefanya kazi, mwili unasikia kuchoka, uchovu, si ndio? Ukija hapo ukilala akikukanyaga na hiyo uchovu inaisha.
Kwa hivyo unajisikiaje sasa? Unajisikiaje?
Saa hizi nasikia niko tu vizuri.
Ulikuwa unasikiaje saa zile na saa hizi unasikiaje?
Nilikuwa nasikia yani mwili kuchoka. Kazi yenye nilikuwa nafanya sasa saa hizi vile amenikanyaga sasa imetulia, imesimama. Sasa niko tu na nguvu.
Wewe ni nani hapa kwa
Mimi hapa ni Geoffrey Simiyu na mimi ni mwanafunzi
wake?
wake.
Sio malaika.
Mimi ni mwanafunzi.
Thank you.
Ugonjwa akishidia mtu na wanarifaa mahali pengine.
Pengine.
Sasa hapa unaweza kuja hapa umelemewa kabisa. Utembei. Unatakiwa urudi mahali ulitoka. Itabidi nione hii mtu atakiwa arudi nyumbani. Wataona naambia hao wachungaji, chukua hii mashini mlipelekee mtu nyumbani mahali alitoka. Amelemewa, hana transport. Amekuja lakini hana transport ya kumrudisha wapi? Mahali alitoka. Heri tumsaidie. Na kumsaidia naambia wachungaji, chukua hii pikipiki muweke kwa hii mtu mpeleke wapi? Nyumbani. Ama mmoja anaweza kuja hapa na unalemewa transport ya kuja, lakini kwa kiso kuja kama mara 4 mara 5. Wataona natuma hawa wafanyikazi wasaidizi, tuna mtu fulani analemewa. Vile atafika hapa hatashindwa. Taambia na watume, muende mfanye msaada, muende mpepe mlete wapi? Hapa.
Akuje amalize process zake, maombi, awe na uzima. Sasa si ati inanisaidia mimi peke yangu, hii ni emergency vehicle ambayo inasaidia watu wake. So unaona vile nimejipanga. Na sio niko na hii peke yake, niko na hii mapikipiki, hata hii iko na makosa kidogo. Niko na hii mapikipiki nne.
So kuna pikipiki nne. Hizo zinatumika kama ambulance hapa.
Yes, zinasaidia watu. Tunaona najipanga, ukihudumia watu, unaona watu wengine hawajiwezi, sasa utawasaidia namna gani? Mpaka lazima uwe na njia ya kuwaokoa. Sasa si ati inasaidia mimi peke yangu, hapana. Hii pikipiki ina kazi hapa. Inasaidia wasiojiweza. Unaweza kuja hapa, tuna mtu mwingine anatakiwa nimpeleke mtoni. Hata hatembei. Hata kufika mtoni hawezi. Lakini nahitaji aende mto.
So hiyo mtoni ukipeleka mgonjwa akitoka kule anakuwa amepona?
Atatembea. Na unaona sema chukua hii pikipiki muweke huyu mtu kwa hii pikipiki mpeleke wapi? Mtoni. Wasaidizi wako.
So huo ni mto special.
Mpaka watakupeleka mpaka huko. Na utaona Mungu anakusaidia unaamka. Unaona kazi mimi nafanya. Yaani kazi ambayo nimejitolea kwa nguvu yangu na Mungu mwenyewe. Sio kazi ambayo nasema serikali iliingia ndani kunisaidia, la. Ama wewe ulisaidia, la. Ni kazi ambayo nilijitolea na Mungu mwenyewe kuhudumia watu wake.
Sawa sawa.
Asante kwa kufuatilia makala haya, sehemu ikiwa ni ya kwanza. Endelea kusubscribe, kushare na kulike. Ni mimi wako Crispin Mirimo. Tupatane kwa sehemu ya pili. Asanteni.